Ukweli jamani, wala tusidanganyane wala tusipindishe. Mwanamke hauna kitu chochote cha kumpa huyo mwanaume zaidi ya sex. Wanawake hatuna kitu cha kumpa mwanaume zaidi ya sex. Mwanaume ataumiza kichwa, unakula nini, unavaa nini, kodi unalipa, yani kila unachokitaji wewe mwanamke atawaza uweze kukipata. Ila sisi wanawake tutawaza jinsi gani ya kumteka mwanaume kitandani, tumpe staili gani ili apagawe, tufanyeje ili mwanaume wangu anase asiende kwa mtu mwingine. Ila mwanaume hawazi hivyo. Mwanaume anawaza kufanyia mambo makubwa, anaweza kununulia nyumba, akununulie gari, abadilishe maisha yako. Wewe mwanamke hata ulale uamke ndotoni, huwezi kuwaza kumnunulia huyo mwalifu wako nyumba, huwezi kuwaza kumnunulia huyo mwalifu wako gari, sijui umnunulie vitu vikubwa, sijui umfungulie biashara, sijui umlipie kodi. Huwezi kuwaza hicho kitu. Atakayewaza ni mwanaume ndo atawaza. Wewe utawaza tu mapenzi, na ndo point. Sisi wanawake hatuna cha kuwapa wanaume zaidi ya sex, na kama kuna wanawake wanawapa wapenzi wao vitu ni wachache, katika 100 ni 10 ndo ambao wanatambua kwamba hapa mimi mpenzi wangu naomba nimsurprise gari, naomba nimsurprise nyumba, naomba nimsurprise kitu chochote kile. Ni wachache, lakini wengi sana mnaamini kuwa mwanaume anashikwa na mapenzi. Sawa, mimi nimekaa pale, endeleeni kuwaza hivyo kwa mwanaume anashikwa na mapenzi.